Wakati Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ikibainisha kupokea malalamiko zaidi ya 80 ya madai ya watu kupotea, Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA amemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kimahakama ya kuchunguza madai ya watu kupotea au kutekwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumie mamlaka yake kwa mujibu wa Inquest Act, aunde kitu kinachoitwa tume ya kimahakama ya majaji, the Judicial Commission of Inquiry, ichunguze tuhuma zote hizi, iwasikilize wahanga, iwasikilize mashuhuda. President ana mamlaka hayo.
Kuna malalamiko ambayo idadi yake yanazidi 80. Kwa hiyo na katika baadhi ya mikoa yapo mengi zaidi kuliko sehemu nyingine. Kuna mikoa mingine kuna matukio machache zaidi. Lakini tu katika mkakati wetu tutakwenda kwa utaratibu, tujitahidi kuyapitia karibu yale yote ambayo yametoka katika vyombo vya habari na tumeyapata kutoka katika vyombo vingine. Katika orodha kuna matukio mengine ya zamani, mengine mwaka 2016. Tunaangalia zaidi matukio yaliyotokea baada ya mwaka 2020, kuanzia 2021, 22, 23, 24, kwa sababu ndio kipindi ambacho matukio yameongezeka sana. Sasa hivi tumeona tufanye jambo hili kwa umaalum, kwa umaalum wake ili tuweze kulifanyia kazi.